Na tuelekee sasa katika kaunti ya Mombasa ambapo familia 20 ambazo zimeishi katika kipande cha ardhi cha ekari 20 katika eneo la Utange, wadi ya Shanzu mjini Mombasa kwa zaidi ya miongo miwili zinalilia haki kufuatia madai ya kunyakuliwa kwa ardhi ya mababu zao na mwekezaji wa kibinafsi. Wakazi hao waliozungumza na waandishi wa habari wanasema wanaishi kwa hofu ya kufukuzwa mara kwa mara na wanyakuzi wa ardhi. Wawakilishi wa familia hizo sasa wanatoa wito kwa mamlaka husika na Tume ya Kitaifa ya Ardhi kusitisha unyakuzi wa ardhi yao na watu wenye ushawishi humu nchini. Hata hivyo, Aden Abdulrahman ambaye anadai umiliki wa ardhi hiyo alisema aliinunua kutoka kwa mmiliki ambaye ana hati miliki halisi na kuwataja wakazi hao kama maskwota.
Naenda macho amejenga kuta mara ngapi? Kulala hatulali, milango tunagongewa kila usiku, tunashikwa tunapelekwa Bamburi polisi. Evidence ziko pale kwa OB. Tunashikwa kila wakati kwa sababu ya hii shamba. Ni kama sisi si wa Kenya. Hali hata hati miliki za Kenya zinasema as long as umeishi for 15 years mahali paite kwenu.
Huyu Seif Mohamed yeye ndio mwenye title, anayekuja kufurisha watu, anayekuja kubomolea watu manyumba anaitwa Hashim Mohamed. Hashim Mohamed anakuja na Jafar, wao ndio wana act on behalf of him. Kotini kule paka it was gazetted kwamba Seif Mohamed appear kotini aeleze alipata wapi title. The name is ghost, it does not appear in court. Tumejaribu kumtafuta kila mahali. Huyu Hashim Mohamed amepewa paka court order amlete Seif Haji, lakini kila anapokuja ground anakuja na mapolisi kama yeye mwenye shamba.
Yeye ameuziwa shamba ambayo iko Nyali, lakini yule mwenye kumuuzia anamwambia iko Utange, na hiyo ndio tatizo. Na yeye amekuja hapa hataki kujuana na wale watu ambao wako hapa, kwa maana angalia, ukiangalia kuna miti imepandwa, kuna minazi, kuna miembe, kuna nyumba imejengwa. Ni taratibu ambayo inafaa ifuatiliziwe, ajue je, hii nyumba ni ya nani, ni nani alijenga kwenye shamba yake, ni hii miti ilipandwa kivipi. Lakini hawezi kuja kusema kwamba sasa yeye anachimba ukuta ya kwamba hii miti kwamba ni yake na ile nyumba, zile nyumba ambazo ziko pale ndani kwamba ni zake. Hiyo haiwezekani. Na tension imekuwa build up kwa sababu wale wananchi ambao wanajua kwamba kuna huyu jamani conman, na imekuwa ni kazi yake ya kuweza kuiba mashamba na kuuza mashamba kwa njia ambayo haistahili.